Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umekuwa umebonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27, Return of Champion. Umeweza kushuhudia kweli mabingwa wameweza kurejea kwenye safari yao ile ya kuelekea kwenye safari ambayo wanasema kwamba ya kuweza kulitetea kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara ambao wamelikosa takriban kama misimu minne ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na sasa hivi wanakuambia kwamba msimu huu wana jambo lao. Unafahamu kwamba kumekuwepo na ushindani mkubwa wa pointi kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club wenyewe wanashika nafasi ya pili sasa hivi wakiwa na jumla ya pointi inadaiwa kwamba ni takriban kama pointi 20 na 28 ambazo wako nazo wekundu wa Msimbazi, huku Yanga akiwa na pointi 36 kwenye michezo ambayo ameweza kucheza mpaka hivi sasa. Kwa hiyo leo hii Yanga alikuwa uwanjani kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao amewakutanisha dhidi ya Mbeya City. Mbeya City unafahamu kwamba aliweza kumfunga bao 1-0 wekundu wa Msimbazi. Leo hii ameweza kumkazia, hapa nazungumzia klabu ya Yanga, na kuweza kumlazimisha kuweza kutoa sare ya tatu kwenye michezo 14 ambayo tayari Yanga ameshaweza kuicheza ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ameshinda michezo 11, amepata sare tatu, hajapoteza mchezo hata mmoja wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa Mo Dewji ameweza kufunguka baada ya matokeo ya Yanga kuweza kupata sare. Unafahamu kwamba pointi zinaweza kupungua endapo Yanga anapokuwa akiweza kufanya matokeo, akipata matokeo mabaya kwenye michezo hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo na nukuu kile ambacho alichokisema bwana Mo Dewji kuhusiana na matokeo ya Yanga na mchezo wa dakika 90 ambavyo alivyouona. Sema kwamba Mbeya City wamecheza vizuri dhidi ya Yanga. Yanga walikuja wakiamini kwamba wanakwenda kupata matokeo, lakini imekuwa ni tofauti na ambavyo wao waliweza kutegemea. E bana, niwaambieni kitu wana Simba ambao mlikuwa mmekata tamaa ya ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwamba umekwenda kwa utopolo, lakini ukweli ni kwamba ubingwa bado ni wa kwetu, kwa sababu Yanga sasa hivi ana pointi takriban kama 36, sisi tuna pointi 28. Tukicheza mchezo wetu unaofuata tutapunguza idadi, na endapo tukishinda tutakuwa tunazidiwa alama 5 tu pekee na klabu ya Yanga. Hivyo pia inatupa nafasi kwetu sisi kuweza kuendelea kupambana, kuweza kumwombea njaa Yanga endelee kuweza kupoteza michezo yake ili sisi tuweze kurejea kwenye nafasi yetu ya ubingwa wa kulitetea kombe hili kwa mara nyingine ya tano. Ukweli ni kwamba Simba ni klabu bora, ni timu nzuri. Tunapitia wakati ambao timu zote kubwa duniani huwa zinapitia pindi ambapo zinakuwa zimepata mfululizo wa kuweza kubeba ubingwa. Waga mnashuhudia hata klabu za kule Real Madrid au unazungumzia Hispania, aliweza kuchukua mara tatu mfululizo kombe la UEFA Champions, lakini baadaye mambo aliweza kubadilika na mwisho wa siku akaanza kupoteza. Ndio kwa hiyo kinachotokea sasa hivi kwa Simba ni wakati wa mpito. Kwa hiyo amewaaminisha kwamba ubingwa anakwenda kuchukua, kwamba hizi lasharasha tu ambazo Yanga wamekuwa wakiweza kuzifanya. Kwa hiyo weka maoni yako hapo chini, unadhani alichokisema Mo Dewji ni